Oscar Sudi is now proving that he is the only MP who is connected with people. During this Christmas season, he used multi-millions to ensure that his constituent has a decent Christmas. Just check out.
Krismasi na mwenye wivu. Kwa sababu naona kuna wengine wanasema hapo sijui nini sijui nini. Mimi nauliza nyinyi, hapa ni kwangu ama ni kwao? Si ni kwangu? Kwani nikiwakaribisha kuna makosa? Nikisema tushare Christmas kuna makosa? Na unajua watu wengi ni wachoyo. Sijui mnajua hivyo? Na mimi niko na marafiki wengi kama nyinyi. So nikiambia marafiki yangu tutafute Christmas kuna makosa? Mimi mbaya na huko nyuma wewe. Watu watulie. Si ndio? Sasa nataka niwatakie Christmas nzuri. Nataka niwatakie mwaka mpya tusipokutana tena, mwaka ya baraka. 2020 2020, si ndio? Mkifika nyumbani, ile kitu mimi nataka mfanye, muombee watoto wenu, muombee nchi yetu, muombee kila mtu, na tupendane, na tukue kitu moja, na tuache ukabila. Si watu wa Langas wako hapa? Si Kenya mzima iko hapa? Hiyo ndio tunahitaji. Tunataka watu wote wakuwe kitu moja, watu waache ukabila. Sawa sawa. Mimi nataka mfanye hivi. Si mnajua hii Kapseret yetu iko na kila mtu. Nataka mtu mwenye anatoka Kisii afurahi ajue ako Kenya. Mwenye anatoka Turkana afurahi ajue ako Kenya. Mwenye anatoka pembe zote hapa ni Kenya. Na ndio hiyo ndio mimi nahubiri kila siku, nawaambia tushikane na tupendane.
Not only that, Oscar Sudi has also done one of the major empowerment that everybody was talking about in this country. Wengine wanauliza, where did he get all this money? Check out this empowerment. And guys, before we dive in deeper, in case this is your first time coming across us, kindly please click the subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube automatically giving you a notification. If Oscar Sudi real is using his own money to do all these things that is doing in Kapseret constituency, then all leaders should just copy paste to all this guy is doing. Mradi tu isikuwe that is doing all these sorts kupitia pesa za wananchi ama kuna mahali aligonga pesa. If he's doing this from his own pocket, then we congratulate what he's doing. I've seen some of the MPs giving those people kaunga kamoja na kasukari, but Oscar Sudi is able to feed almost all people of his constituency. And that is just a direct signal that Oscar Sudi is connected with his people. Oscar Sudi speaks the language that his people understands, and Oscar Sudi is doing things that, and Oscar Sudi is doing something that is so unique. And it happened that I visited Kapseret constituency and I see that the level of employment, and it happened that I visited Kapseret constituency, the level of development that I saw in that constituency was top notch. Kumaanisha the guy is doing it and the guy is on a mission. And from that, guys, I think people of Kapseret constituency should just add Oscar Sudi one more time tuone which things the guy is going to do. Ama let them upgrade him. You know, leadership doesn't end. Let them upgrade him. You know, leadership si lazima that you should be learned person, or rather wewe you hold degrees, you hold diplomas, you hold certificate for you to be a good leader. Leadership is being sent by God, and leadership is something that someone can use akili ya kuzaliwa na afanye mambo zingine tofauti. People of Kapseret constituency, wacha huyu jamaa aende governor, tuone ni vitu gani atafanya kwa Uasin Gishu County pale Eldoret. And with that, guys, what is your thoughts? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, again, peace and love.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.